Jina la Christina Gabaz ndilo wazazi wangu walinitunuku na ndilo kipindi chote wakati nakuwa nililifahamu. Jina langu ni miongoni mwa majina kadhaa ambayo yamejizolea umaarufu mkubwa midomoni mwa watu wengi kwa kutumika kifupi, yaani nilikuwa naitwa Tina. Ndiyo, Tina ndilo hutumika kupindukia kuliko hata jina kamili ambalo ni Christina. Hivyo hivyo hata kwangu nilizoeleka kuitwa Tina. Kila aliyenifahamu aliniita hivyo. Miaka 15 iliyopita nikiwa nyumbani kwetu Mbinga, ndani ndani huko, wazazi wangu walifariki kwa kuuliwa vibaya baada ya radi kuitwanga kisawasawa nyumba yetu chovu ya kimasikini. Iliteketea sana na hatukuambulia kitu kabisa. Mabaki ya vitu pekee ndiyo yalipona. Siku hiyo niliponea nyumbani kwa bibi yangu ambaye hakuwa mbali sana kutoka hapo nyumbani kwetu. Nililia sana na kusaga meno siku hiyo mpaka macho yangu yalivimba na kuacha michirizi ya rangi nyekundu iliyokolea kana kwamba damu ilivilia machoni humo. Bibi alinituliza na kunisihi nikae chini. Hakupenda nishuhudie kwa macho yangu kilichotokea, wala sikutakiwa kuona masalia miili ya wazazi wangu. Nilikuwa na miaka 11 pekee wakati huo. Viliokotwa vipande vipande vya mabaki ya miili ya wazazi wangu, ambapo nilishuhudia nikiwa nimesimama mbali kidogo kutoka pale. Nilikuwa ni baada ya mvua kuisha. Walivikusanya pamoja na kufunika juu yake kwa kanga. Sikuamini kama sitawaona tena wazazi wangu kwenye uso wa dunia hii. Walinipenda kupindukia. Sikubaguliwa wala kunyanyaswa hata mara moja. Nililia nikiona ni heri ningeambatana nao kuelekea huko walikoelekea kuliko kuniacha peke yangu duniani. Walinitengenezea majeraha yaliyozidi kuvujisha damu moyo wangu. Nilihisi kupasuka kifua kwa maumivu niliyokuwa nayapata muda huo. Siku hiyo nilithibitisha ya kuwa inauma sana kufiwa na mzazi. Sikieni tu jamani, mara chache nilishuhudia wanafunzi wenzangu kule shule ambao wazazi wao walifariki, namna walivyokuwa wanaumia na kuugua na kuangua vilio vya njia nzima tokea mazingira ya shule mpaka wanakofika makwao, na waliendelea kulia kwa siku mfululizo. Maumivu yake msikilizaji, siku hii yalinifikia na kukita kisawasawa ndani kabisa mtima wangu. Mbaya zaidi, niliachwa peke yangu. Sikuwa na mdogo wala kaka au dada. Mimi ndiye nikawa mnusurika kwenye familia yetu. Walioendelea kunifariji kwa maneno ya kutia faraja na kuirejesha tumaini langu ya kuishi, niliwatazama kama wanafiki tu mbele yangu. Hawakujua jinsi mtima wangu ulivyokata tamaa, yaani ulikuwa umekufa kabisa. Niliona wanapiga kelele tu. Taratibu za kuzika zilifanyika na ilikuwa rasmi ndiyo sitowaona tena wazazi wangu. Siku hiyo sauti ya kilio haikuwepo tena kooni mwangu. Sauti ilikauka kabisa na koo lilianza kuniuma. Nilijikuta sauti ikipotea, nikabaki kulia kilio cha mtu mzima, yaani kimya kimya, huku mafuriko ya machozi yakiendelea kulowesha mashavu yangu kama si kutengeneza mfereji kabisa. Baadhi ya ndugu walinitia moyo na kunibembeleza mithili ya mama ambavyo amlazimishavyo ziwa mtoto wake anyonye. Basi msikilizaji, siku zilikwenda na taratibu nilipata ahueni, nikaanza kuikubali hali ile iliyokuwa chungu kwangu muda wote. Tabasamu hafifu ilirudi usoni mwangu na nikajisikia mtu kwa mara nyingine tena. Maisha ya kwenda shule yalirudi baada ya kumaliza likizo yangu niliyopewa. Ilikuwa ni likizo mwezi mzima. Marafiki zangu walifurahi kuniona tena, huku wengine wakinitolea mijicho tu pasi hata pole, yani ni kama walijiweka kwenye kundi la ambao misiba haiwakuti. Niliamua kupuuza tu ile hali na kuendelea kuweka juhudi zangu kwenye masomo, kwa sababu Bibi yangu mzaa mama aliendelea kunitia nguvu. Bibi ndiye alinichukua na kuanza kuishi naye nyumbani kwake. Vicheko na furaha viliporejea kwangu, siku moja nikiwa darasa la 7, bibi yangu aliniita na kunipatia taarifa ambazo aliona hakuna haja kuendelea kunificha. Niliitika na kuendelea kumsikiliza katika wito wake, na kwa adabu na heshima kama nilivyofunzwa ningali mdogo. Tina mjukuu wangu, leo imefika siku ya wewe kujua ukweli. Yule hakuwa baba yako mzazi. Mama yako alikupata kabla ya kuolewa na yeye, na ndipo yule baba akawachukua nyote. Ongeza bidii ya kusoma ili ujitetee. Hutoweza kulilia chochote kwa sababu si mali wala hifadhi kutoka kwenye ile familia ya yule baba yako. Tayari hata mali zake wanavutana kwamba nani azichukue. Bibi aliniambia hayo ili niongezee bidii maradufu katika masomo yangu, kwani sikuwa na changu tena. Alidai elimu pekee ndiyo ingenikomboa kutoka kwenye vibwanga au manyanyaso ambayo ningefanyiwa na ndugu wa baba yangu ambaye nilitambulishwa kwa sasa. Kumbe alikuwa ni baba wa kambo. Nilipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili. Nikafunga kamba na kukaza buti tayari kuongeza juhudi zaidi kwenye kubukua kitabu. Bibi alifurahi na vichenchi kadhaa alivyopata kutoka kwenye vibarua vyake alinipatia ili niweze kununulia mahitaji yangu. Alinipatia ili ninunue daftari na kalamu za wino, yaani biki, ziweze kunisaidia katika masomo yangu. Na mimi sikulaza damu. Nilisoma na kujikumbusha kila wakati kama mwenda wazimu hivi. Mungu hamtupi mja wake. Akili ilichaji hatari. Nikatikisa kwenye kila mtihani darasani kwetu. Heshima darasani ikaja baada ya kuwaburuza hata vinara waliokuwa wakitamba na kutembea vifua mbele kwamba sisi ni vilaza tumeshindwa kuwapindua. Bibi akanipongeza na hakuacha kunisihi nizidishe bidii yangu, akiniasa kipato kidogo nilichofanikiwa kupata kwamba kisinipe jeuri, kiburi au majivuno ya kubweteka. Mtoto wa kike nilipindua meza na miguu juu kwa nguvu za kawaida na kuacha midomo wazi kila mwanafunzi ambaye alikuwa akishangaa. Sikuishia hapo pekee. Zawadi za madaftari na kalamu kutoka kwa walimu shuleni nilijizolea, vikanipa nguvu zaidi. Bibi akapokea kijiti na kuninunulia vitu hivyo. Kila mwalimu aliniahidi kuninunulia kama nikiendelea kufaulu vizuri zaidi ya hapo. Basi msikilizaji, nilisoma na kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Bibi ndiye aliendelea kunisaidia kadri alivyoweza. Kufika sekondari kuliongeza gharama, na hivyo bibi alianza kushindwa kumudu. Niliweza kumaliza kidato cha kwanza kwa tabu sana, na akasema hana uhakika kana kwamba ataweza tena kuendelea kulingana na hali yake ilivyokuwa duni. Tulijaribu bahati yetu kwa kuomba misaada toka kwa ndugu za baba wa kambo ambao afadhali hali zao kwenye vibunda zilikuwa njema, lakini walikataa na kunitukana kuwa mimi ndiye nilipeleka mikosi na laana zangu mpaka kupelekea ndugu yao kuuawa kwa radi. Hapo nikaamini kweli sipendwi hata chembe. Walizidi kujawa na chuki za waziwazi dhidi yangu, kitu kilichozidi kuninyong'onyesha. Nikaacha kuomba misaada wala kuwafuata. Bibi alihangaika kuongea na wanawe waliotapakaa maeneo mbalimbali nchini, na ndipo neema ikatuangukia. Mama mkubwa ambaye walifuatana na mama yangu mzazi, mama yangu mkubwa aliyekuwa Mbeya, alikubali kunichukua kabla ya muhula wa kwanza wa kidato cha pili kuingia. Kiukweli kwa upande wangu nilifurahi sana na kurukaruka mithili ya ndama aliyeona mama yake amerudi kutoka machungoni, angalau akapate kunyonya. Mimi nilifurahi, nikapiga magoti na kumshukuru Mungu kwa kupata fadhila hizo. Nilijitayarisha vizuri na kukusanya nguo zangu muhimu tayari kwa ajili ya kuondoka. Kwa kuwa nyumbani kwa bibi kulikuwa na mjukuu mwingine, mtoto wa mama mdogo ambaye alitelekezwa baada ya kupewa ujauzito shuleni. Basi nilikuwa na amani kuwa bibi hatokosa kumtuma kuteka maji au kukata kuni. Nilikwenda shule kuchukua barua ya uhamisho ambapo walimu wangu walifadhaika sana mimi kuondoka, kwani nilikuwa kichwa na kinara cha darasa kwa wakati huo. Walishindwa kunizuia kwani nilipata mfadhili, hivyo kuondoka kwangu ilikuwa ni lazima. Mama yangu mkubwa aliyekuwa Mbeya ndiye alikuwa mfadhili kwa sasa. Nilikuwa namshukuru sana na kupiga magoti kumwombea kwa Mungu wangu. Chozi lilinitoka na kudondoka. Niliondoka kwa kweli shuleni hapo. Walinipenda sana na hata baadhi ya madeni madogo madogo nilisamehewa bila kinyongo. Nilirudi na barua yangu ya uhamisho mkononi, kisha bibi akanikalisha chini na kunipatia nasaha zake lukuki kwenye kusoma na hata kujiweka kando na vishawishi vya vulana na hata wanaume, kwani tayari mwili wangu ulianza kuonyesha mabadiliko. Tayari kifuani kwangu palianza kuvimba. Vilima viwili vidogo vilichomoza huku mwili wangu kiujumla ukianza kuongezeka kwa kasi. Nilimtoa hofu bibi yangu na kuahidi sitomwangusha bibi yangu. Sala zilitangulia pale nyumbani na nikaagwa rasmi, kisha nikakwea kwenye basi la Superfeo, safari ya kwenda jijini Mbeya kwa mama yangu mkubwa. Safari iliiva rasmi kabisa. Nilifurahi sana kupanda humo na fikra zangu zikaendelea kuvuta picha zinakoenda kupoje, nitaishije huko. Amani ya moyo ilikuja nilipopuuza mawazo hayo, kwani nilikuwa tayari kwa yote. Adabu, utii na uvumilivu ndivyo vitu ambavyo nilifunzwa na marehemu mama yangu na hata bibi yangu vile vile. Nilipata kuvitumia kama mbinu ya kustahimili maisha popote pale ambako nitakapokwenda. Sikuwa na simu wakati huo. Simu ya kondakta wa basi hilo ndio ilimpa dhamana ya kuendelea kuwasiliana na mama yangu mkubwa, mimi nikiwa nimetuliza mwili wangu na akili yangu kwenye siti ya dirishani, nikiitazama milima na miti iliyokuwa ikirudi nyuma katika safari hiyo. Macho yangu wakati wote yalikuwa yakiendelea kutalii mazingira. Mara nilishtushwa na honi zenye sauti kubwa za basi la Superfeo ambapo ziliendelea kukera masikio yangu baada ya kuingia kituo cha mabasi jijini Mbeya. Ilikuwa yapata majira saa 10 jioni. Kuteremka kwangu nikiwa na pakacha langu la shangazi Kaja vilinitambulisha kabisa kama binti aliyetoka kijijini. Kondakta akaniuliza, nimpigie mama yako au tayari upo kwenye mikono salama? Mpigie tu, sijui hata pa kwenda, nilimjibu kwa sauti iliyochanganyikana na hofu kubwa. Alinisaidia kuwazuia wapiga debe walioanza kunizonga kwa pupa na kulikamata lile shangazi Kaja kwamba nikapande basi lingine. Alinyanyua simu yake na kumpigia mama yangu mkubwa, lakini tayari alikuwa amefika mbele yetu, hivyo akaiteremsha simu. Walisalimiana na mama yangu mkubwa, akashukuru sana mimi kupata uangalizi. Kondakta akamtoa hofu na kurudi katika mambo yake mengine ya basi lao. Mama yangu mkubwa alinifuata na kunikumbatia kwa furaha huku akisema, Tina wangu, umekuwa mkubwa hivi, umeshakuwa binti sasa. Karibu sana mwanangu, nilikuona siku nyingi sana tangu msiba wa mdogo wangu. Jamani, unakula nini kwa bibi? Si kwa kunenepa huku jamani. Tayari alibeba pakacha langu la shangazi Kaja. Wakati huu sasa, msikilizaji, tuliite mwanangu Kaja kwa sababu nilikuwa ni mgeni katika mazingira hayo au mkoa huo wa Mbeya. Basi akaongoza njia. Tulitoka getini na kuelekea nje zilikopaki pikipiki kibao. Hakutaka nichoke tena, licha ya kuwa nyumbani kwake hapakuwa mbali kutoka stendi. Kijana mmoja aliwasha pikipiki yake na kusimama mbele yetu akihitaji kutetea pesa yetu. Mama mkubwa alifanya makubaliano naye, alafu tukakwea pikipiki huku mizigo kadhaa ikipakiwa nyuma, na safari ya kwenda nyumbani kwa mama yangu mkubwa ikaiva. Dakika 7 tu zilitosha sisi kufika. Kiukweli hapakuwa mbali sana kutoka eneo hilo. Tulipokelewa kwa furaha na wanaye kwa kuwa bado shule zilikuwa hazijafunguliwa. Walichangamka sana, walinichangamkia mno, wakitaka kujua mengi kunihusu mimi. Kiukweli nilitabasamu na kuketi kitako kwenye masofa yao ya kawaida yaliyokuwa pale sebuleni. Halafu nikaanza kutiririsha stori zangu bila kuchoka. Binti yake mkubwa kwa jina la Fausta, tuliyeringana kidogo kiumri, ingawa alinizidi miezi kadhaa, alinichangamkia mno kupitiliza. Alinikaribisha chumbani kwake na huko ndio nilitarajia kuanza kulala naye pamoja. Huyo tungesoma kidato kimoja vile vile. Alinifungua pakacha langu na kunisaidia kuzipanga nguo kwenye kabati chakavu lililokuwa na nafasi wazi, halafu tukaweka nguo. Tulipomaliza maongezi, basi mambo mengine yalishika hatamu, kama vile tulifahamiana kwa siku nyingi, kumbe hata. Nilioga haraka kisha tukatimkia jikoni kutayarisha chakula cha mlo usiku. Hali ya hewa ya hapo ilikuwa ni yenye kufanana na nyumbani kidogo, hivyo haikunipa shida kuimudu. Baridi ambalo lilitawala katika eneo hilo halikuniogopesha sana, kwani ndiyo baridi ambayo ilikuwa katika kijiji chetu. Nilikutana na baba yao na kumsalimia kwa stara zote kabisa. Yeye nilikuwa namfahamu kwa maana walikuwa wakija mara kwa mara kwa bibi. Angalau hali ya furaha ilirejea kidogo. Nilifurahi sana kupata upendo wa kifamilia niliokosa tangu wazazi wangu walipofariki. Bibi alifurahi kupata taarifa za mimi kufika salama. Akanitakia heri kwenye masomo yangu na hata maisha yangu pia. Kwa siku za likizo zilizosalia mpaka kufungua shule, Fausta alinitembeza baadhi ya maeneo ili niyafahamu. Nilifurahi sana na kushukuru. Tayari tulikuwa tumezoeana mno, tofauti na nilivyofikiria mwanzo. Fausta hakuwahi kufika kijijini hata mara moja na sikuwa nikimfahamu, na hivyo alijuta kutokuja, kwani stori zangu zilimsisimua vilivyo na kumwacha hoi kabisa. Rasmi likizo ilifika kikomo. Niliambatana na yeye siku hiyo tukatembea hadi shuleni Mbeya Sekondari. Nilionyeshwa ofisi ya mkuu wa shule na nikafika nikiwa na barua ya uhamisho kwenye begi langu. Fausta alinyoosha darasani akidai nitaletwa na mwalimu baada ya kukamilisha taratibu zote. Nilibaki kukamilisha kila walichonitaka na nilitarajia kuja kesho yake nikiwa na risiti za fedha kadhaa za michango walizohitaji. Nilirudi nyumbani kukamilisha hivyo vyote, ambapo mama yangu mkubwa alinisaidia ili nisichelewe kuanza masomo na wenzangu. Kesho yake nikaanza rasmi kidato cha pili. Niliiweka meza yangu na kiti ambacho nilikitumia kukalia jirani kabisa na alipokuwa Fausta, ili ushosti wetu uzidi kuimarika. Masomo yalikolea na nikaanza kufahamiana na watu taratibu kabisa. Nilitengeneza marafiki. Nilikuwa mwepesi sana, lakini kumbuka nilikuwa ni mtoto wa kike. Siku hiyo ilikuwa ni jioni. Tuliongozana na Fausta mpaka nyumbani. Vile vile hata asubuhi wakati wa kwenda shuleni. Maisha nyumbani kwao ambayo Fausta alidai ni magumu, mimi nilipendezwa nayo tu. Nikaamini kweli mwenye nacho hawezi kuona thamani yake mpaka kitakapochukuliwa. Angelijua jinsi tulivyokuwa tunaishi kwa taabu kijijini, basi asingeweza kulialia hayo ya kwao yaliyokuwa matamu. Nikuulize kitu, alinihoji Fausta kwa sauti ya chini kabisa. Siku hiyo tukiwa chumbani tumejilaza. Wewe nawe hadi uulize, kupewa ruhusa na kusikiliza mami. Nilijikuta naanza kuiga ongea yake taratibu kabisa. Haya, hivi una mpenzi? Nilishtuka kidogo kusikia hivyo, kwani tangu nifike hapo nyumbani kwao hakuwahi kunieleza hayo mambo. Sikudhani kama alifahamu kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi kwa upole kabisa. Hapana, sina. Kwani wewe unaye? Yupo ndio. Kwa hiyo huna kweli au ndio ulimbwaga baada ya kuhamia huku? Sio hivyo. Basi tu usinikumbushe kuhusu yule mbwa. Fausta alijivuta na kusogea karibu yangu akihitaji nifafanue vyema kauli yangu, nami sikusita. Niliendelea kuhadithia mapito yangu kwenye mapenzi ya kiwanafunzi. Nilikuwa naye mwaka mmoja tu. Alichokuja kunifanya sitosahau, sipendi hata kumuona huyo mtu. Taratibu sasa, sauti zikomee humu humu, mama asije kusikia akaja. Sawa. Nakumbuka alinichangamkia tangu nafika shuleni form 1. Nikajikuta napenda kuzungumza naye. Basi nilivyomtunuku tunda langu, akahamia kwa besti yangu. Kumbe hiyo ilikuwa ndio tabia yake. Alikuwa form 3. Wakifika mabinti wa form 1 anawatongoza wote kimya kimya, halafu akipata atakacho hana habari na wewe tena. Yaani alikuwa anapenda hayo makontena mapya tu. Namchukia sana japokuwa maneno yake yalikuwa ni matamu. Yaani huchoki kuambiwa na huchoki kumsikiliza. Nilikomea hapo na kutulia. Mle vya wenzake na vyake huliwa. Nikamgeuzia kijiti Fausta anijuze ya kwake. Alicheka kivivu kwa sauti ndogo, halafu akafungua mdomo wake na kunihadithia. Yeye hakukumbana na longolongo kama za kwangu. Yeye bado aliendelea kudunda kwenye jumuiya ya parokia ya mapenzi ya sekondari. Alinifahamisha kuwa anamiliki kijana mtanashati ambaye tulikuwa naye kidato kimoja. Kwa kuwa tayari nilianza kumfahamu mmoja mmoja mule darasani, ikabidi niulize kwamba ni nani. Hakusita. Alinifunulia kila kitu na kushauri ya kuwa hata mimi natakiwa kuchangamkia fursa kabla nafasi hazijajaa. Nilimpatia pongezi zake na kuafiki alionishauri ili tu aendelee kunisimulia mambo mazuri mazuri, yaani mambo manono manono. Jinsi nilivyounga mkono ndivyo alizidi kupata munkali wa kunisimulia. Kwa kuwa kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili, hakuna ratiba ya kwenda shule, tuliendelea kuongea mpaka saa 7 usiku. Fausta kwenye mizani yangu akawa moja ya marafiki wa kuchunga. Sikupenda hata kidogo rafiki mwenye vishawishi potoshi, kwa kuwa chakula na hifadhi pamoja na hata mahitaji yangu mengine vyote vilitegemea kutoka kwa wazazi wa Fausta. Kumpiga kikumbo sikuweza, kuwa naye mbali sikuweza kabisa, kumtenga pia sikuweza mimi. Nikabaki kumchekea tu usoni asinichukie, lakini ndani ya moyo wangu kulikuwa na neno hapana. Nilikuwa nayaishi maisha kama kasuku. Nilikuwa kama chawa mimi, kama wasemavyo vijana wa karne hii. Basi asubuhi palikucha na mimi nilidamka mapema mno kufanya usafi. Nikatayarisha kichangamsha kinywa. Mama yangu mkubwa alinikuta namalizia kusuuza vyombo tulivyotumia usiku wa jana. Kiukweli ujio wangu pale nyumbani ulileta manufaa kwa mama huyo. Akajikuta anafurahia jinsi kazi ndogo ndogo za nyumbani zinavyoshambuliwa kirahisi bila hata kusubiria wakati au kukumbushwa. Sikuwa mzigo kwake kama alivyokuwa binti yake Fausta. Mama yule alinipenda na mara kadhaa alinitolea mfano wa kuigwa kwa binti yake, kitu kilichomkasirisha sana Fausta, lakini aliendelea na hakuonyesha hasira zake. Familia ilipata kifungua kinywa na kutimkia katika nyumba ya ibada kupunguza madhambi yao kwa sala za toba. Nyumbani mimi na Fau tukabaki tunafua nguo. Baba yake Fau alikuwa ni fundi anayejihusisha kujenga nyumba za kisasa, hivyo mara nyingi alikuwa akikaa wiki kadhaa mbali na nyumbani wakiwa kwenye tenda zao mbalimbali. Nyumbani alikanyaga kwa kudonoa sana. Yote ilikuwa ni katika kutafuta cha kuleta mezani kwa ajili ya familia yake. Hata hivyo, mama yangu mkubwa siku nyingi sana alizoea kubaki na Fausta pamoja na mdogo wake Kelvin aliyekuwa shule ya msingi.
Jioni ya siku hiyo tulibaki mimi na Fausta pale nyumbani. Kelvin alitimkia nje kucheza na rafiki zake. Mama mkubwa aliambatana na wanawake wenzake akadai wamerudi katika ibada yao ya jioni. Sijui yalikuwa ni maombi ya kina mama yale ya jioni na vitu kama hivyo. Aliweka makisio ya kurudi nyumbani usiku kama saa 2 hivi. Tulimtoa hofu kwamba tutakuwa salama na tukaahidi atakuta tumemsimamia Kelvin kuoga pamoja na matayarisho ya chakula ambayo yangeendelea bila shida yoyote. Mama alinyakua vitabu vya dini na kuvipanga vyema ndani ya mkoba wake, halafu akauning'iniza begani na kuubana kwa pani. Alisimama na kutuacha na ndugu yangu Fausta tukimkodolea macho na fikra zetu potofu. Fikira za vijana kuwa ukikua ndio wakati sahihi wa kumrudia Mungu kama afanyavyo mama yangu mkubwa. Nilibaki sebuleni nikiwa nimekaa kwenye sofa ili nitoe ushamba kutazama runinga. Nilikuwa naangalia marudio ya baadhi ya filamu za Uswahilini vile wanavyobembelezana. Nilipenda sana kusikia vile wanaume wanashusha maneno matamu ya kuchombeza kwa wanawake ambao wanasusia na kuzira vibaya. Yaani kiukweli nilifadhaika sana na kujisemea kwamba haya ndiyo maneno ya kuchombezwa sasa. Sio mwanaume anakuwa na swaga dhaifu ambazo yani hata kuzisikiliza tu unakereka masikio na kupata usingizi. Baada ya mama mkubwa kunyanyua miguu nyumbani, Fausta alitoa kisimu chake kidogo alichokificha kama dawa za kulevya na bangi, kisha akaanza kuongea. Nilimsikia nikiwa bado sebuleni, macho yangu yanatazama filamu za umbea. Alikuja sebuleni akiwa anarukaruka kwa furaha tele. Aliwehuka akili yake mithili ya mshindi wa tatu mzuka, akiarifiwa habari njema baada ya neema ya vitita vinono kumwangukia. Nilinyonga shingo yangu na kugeuka nimtazame alipo ili nijue nini ambacho kilikuwa kinamfurahisha katika roho yake, kwa sababu alikuwa anataka kunijuza mie. Fausta alinitazama akiwa amefurahi sana, akaniambia, anakuja, anakuja. Nyonga yake haikutulia, iliendelea kunesanesa kwa madoido pale huku akiuchezesha mwili wake. Nilipounganisha maneno yake na vitendo vyake anavyojishaua pale mbele yangu, nikajua tu kwamba itakuwa huyo anayekuja ndiye atafikia nyonga yake iliyoanza kufanyishwa mazoezi mepesi kuzoea shughuli inayofuata mbele. Nani huyo anakuja? Fau, tafadhali naomba uniambie. Niliuliza kwa hamaki nikiwa nimezipandisha nyusi zangu juu. Utamjua tu, usiwe na papara bwana, Fausta aliniambia na kwenda kuanua nguo nje. Nilipouza vituko vyake na kutimkia jikoni nichungulie kama mboga zipo, kwa sababu baada ya filamu ya umbea kuisha ilitakiwa nikaandae chakula kizuri kabisa. Hotpot na sufuria ziliachama na kunitazama kwa dhihaka zikiwa tupu. Nilifunua chini ya ndoo ya unga ambapo mama yangu mkubwa huweka pesa sokoni, ambapo nilizikuta change kadhaa zilizofika shilingi 1000 za Kitanzania. Baada ya kuzihesabu, nilizizoa zote na kukimbia nazo mara moja mpaka kwenye magenge kadhaa yaliyokuwepo jirani, nikanunua mboga na kurudi nyumbani. Kuingia ndani nilikuta geti dogo limeegeshwa. Nikajitosa ndani na kuzitoa mboga jikoni. Palikuwa na mafungu mawili ya mboga za majani za 400 na dagaa wa kupimwa bakuli moja ya bei ya shilingi 600. Nyanya, mafuta kupikia na vitunguu vilikuwepo ndani. Mama mkubwa alipendelea kununua vitu vya jumla ili vitusogeze kwa siku kadhaa, na sikutegemea kununua kila uchao. Nilisonga ndani ili tu nimuite ndugu yangu Fausta tutayarishe diko la jioni kwa pamoja. Kufika sebuleni nilikuta hayupo. Nikatembea mwendo wa madaha nikitikisa mwili wangu vizuri kuelekea chumbani kwetu. Kabla sijaufikia mlango ambapo zilisalia hatua tatu pekee, nilisikia miguno tofauti toka chumbani kwetu. Nilipunguza mwendo na kusimama mlangoni, lakini miguno ya kike iliendelea kushika hatamu kana kwamba kuna mtu alikuwa analia hivi.
Yule anakuja. Anakuja, atakuwa ameshafika sasa. Nilijisemea hivyo. Ehe, yule anakuja. Anakuja, atakuwa ameshafika sasa. Nilijisemea hivyo kichwani mwangu nikiwa nimesimama wima pale pale mlangoni. Nilitamani kuingia nijue ni nani, lakini roho yangu ilisita na kunikanya vikali kufungua mlango. Mume wa mama mkubwa, licha kuwa na uchumi wa kawaida, alijitahidi sana kupachika vitasa kwenye nyumba ya milango yake karibia nyumba yote, na vyumba vyote vilikuwa na usitiri wa milango iliyokuwa kamilifu. Hata mlango hapo kilikuwepo. Ni vile tu vitasa vilivyokuwa vya bei nafuu, vile maarufu ya meko. Nilifinya jicho la kushoto na kuchungulia ndani nikitumia kuangalizia la kulia. Mungu wangu, niliona shughuli ya watu wawili wakiendelea kushindana katika uwanja wa 6 kwa 6. Alikuwa ni Fausta na mwingine nisimfahamu, kwa maana mwanga haukuangaza vizuri. Nguvu za kuendelea kushirikisha macho yangu kushuhudia utupu wa watu wanaopeana utamu ilinitoka na mimi nikaondoka. Nikasema wacha watu wale raha zao, mimi niende jikoni kutayarisha mboga, halafu nimfuate Calvin aje kuoga. Wakati nimefika sebuleni, macho yangu yalipenyeza mpaka nje kupitia dirisha la vioo na kuona mama mkubwa akija ndani kwa kasi. Nikabana mlango na kutimua mbio kwenda chumbani kwetu. Nilifika na kupiga ngumi tatu mlangoni kuwashitua waliokuwa wakifanya mambo yao. Fau, Fau, mama anakuja, yupo nje, jificheni haraka. Niliongea hivyo kwa sauti yenye uoga kama mimi ndiye nilikuwa nakaribia kufumwa. Ndani ya chumba chetu kulisikika mitafaruku mithili ya watu wanaogombana. Sikujua kama ndio walikuwa wakijivika mavazi yao au la. Nikashangaa mlango ukifunguliwa kwa kasi na wote walitoka kuja koridoni. Mimi nilidhani atamficha hata uvunguni mwa kitanda chetu, lakini ikawa ndivyo sivyo. Alikuja naye koridoni. Fausta alikuwa amevalia kigauni chake kirefu, huku huyo kijana wa kiume akiwa na bukta pekee. Bukta lake lilikuwa limefubaa, huku upande wa kulia chini nembo ya timu ya wananchi ilikuwa ikining'inia. Tisheti yake nyeusi na suruali ya jinsi vilikuwa mikononi. Sikujua viatu au malapa yake vilikuwa wapi wakati huo. Nilimvuta mkono huyo kaka na kutaka kumficha ndani ya chumba cha store baada ya kuona Fausta amechanganyikiwa na anafanya maamuzi pasi kufikiria. Muda huo tayari haja zake ndogo zilikuwa zikigonga hodi kwenye nguo yake ya ndani. Fausta aliendelea kuchezesha vidole vyake vya mikono huku mwili ukitetemeka, hata miguu yake haikutulia kabisa. Alibaki amesimama pale pale mlangoni akitupa macho yake kule sebuleni kama mama anakuja au la. Yule kaka aligeuka kuwa kama zezeta. Nilikomvuta alinifuata pasi kuhoji kama kondoo anavyosonga pindi anapelekwa machinjoni kugeuzwa mboga. Niliponyonga kitasa cha store tu ili kujitosa ndani, ilisikika sauti kali nyuma yangu. Simameni hapo hapo, fisimaji ninyi! Nguvu ziliniishia, ilibidi tusimame. Niliachia kitasa halafu sote tukageuka nyuma kutazama. Macho yangu hayakuamini kama ni mama yangu mkubwa alishuhudia kitendo kile. Alijitwisha mikono yake kichwani na kubaki kinywa wazi, haamini kile macho yake yanashuhudia mbele yake. He, makubwa madogo yana afadhali. Ni nini hiki Tina? Tina? Mama yangu mkubwa aliniuliza huku akipiga hatua kuja tuliposimama. Ningejibu nini mimi? Nilibaki na mtazama kwa jicho la huruma, jicho la achia msamaha, mama tumekosa. Mama huyo alitufuata pale pale na kusimama, akabaki anatutazama kwa zamu. Yule kaka hakuwa mkubwa sana kiumri, tulisoma naye kidato kimoja, hivyo bado alikuwa cha mtoto tu mbele ya mama yangu mkubwa. Ukizingatia na umbo lake dogodogo, basi aliweza kumilikiwa vizuri kabisa. Tina, huyu ni nani? Mama alinichapa swali lingine. Macho yake yalitua mwilini wa kijana yule. Alimtazama kuanzia juu mpaka chini kwa dharau. Yule kaka akaangalia chini kuficha haya. Mama alitanda vizuri ili asiweze kupata upenyo wa kuchoropoka na kumkimbia.
Mama, sio mimi, ni Fau amekuja naye, nilijibu kwa sauti yenye uoga, mapigo yangu ya moyo yakienda kwa kasi mno mpaka nikahisi moyo wangu unataka kupasua kifua changu teketeke. Haja kubwa na ndogo vilevile zilianza kunyemelea milangoni ambapo tayari nguo yangu ya ndani ilikuwa imelowana. Jasho liliendelea kutiririka usoni kana kwamba mtu aliyenyeshewa na mvua. Wewe usiniigizie mimi na huyo mtu wako. Na kuomba uniambie kwamba huyu ni nani. Fausa kwa upande wake alinigeuzia kibao, akamkataa kabisa mpenzi wake. Nikabebeshwa kesi mimi, na kwa jinsi alivyotukuta mama mkubwa ilidhihirisha kabisa kwamba ni kweli napasa kuhukumiwa na si Fausa. Niliishiwa nguvu miguuni, nikakosa cha kujitetea tena na kubaki kimya mithili ya kinywa kilichobugia gundi. Mama yangu mkubwa alimvaa mwilini yule kaka, akamshambulia kwa makofi na makonde yenye ujazo mkubwa katika kila kona mwili wake. Alipoona yafaa kumpiga, mama yangu mkubwa alikuwa na nguvu huyo, mikono yake mibabe ilipomshika yule kaka ilimbana na kumfanya hafurukuti hata kidogo. Naelewa msikilizaji unanielewa vizuri ninapomzungumzia mwanamama shupavu kutoka mkoa wa Mbeya. Mkongoto murua uliendelea kumwangukia yule kijana huku sisi tukishuhudia. Fausa hakuongea neno lolote la kushadadia apigwe, bali alibaki kumtazama tu kwa huruma. Nisamee mama, sirudi tena. Sauti ya maumivu kutoka kwa yule kaka iliendelea kutawala pale koridoni, sisi tukiwa kimya kabisa. Ni kama tulikuwa tukingojea zamu yetu ifike ili na sisi tupate gawio la kwetu, gawio la kipigo. Nani mama yako? Unathubutu kuniita mama ili hali unanichafulia binti yangu? Mama mkubwa aliendelea kumkong'ota yule kaka kwa pupa. Basi alipoona yatosha, alimwachia yule kijana ambaye alitimua mbio akiacha kila kitu nyumbani kwetu na kukimbilia nje. Bukta yake pekee ndio ilimsitiri na hatukujua ni wapi alikwenda kusimama. Tayari kulikuwa na giza, kwani ilikuwa yapata majira saa 1 usiku na dakika zake kibao. Mama hakuongea neno lingine tena. Alinifuata pale pale niliposimama wima na kunivuta masikio mpaka sebuleni. Alivuta masikio huku akinipiga makwenzi mazito kisogoni. Mimi nilikuwa namfuata tu kama mbuzi kwa jinsi sikio langu lilivyokuwa linauma. Alivuta pini yake na kunifinya nayo mikononi, akahamia mapajani huku akinitukana matusi makali, japokuwa hayakuwa ya nguoni, lakini yaliniumiza sana. Unaniletea umalaya wako toka huko kijijini, halafu unamsingizia binti yangu. Leo utaniambia kwamba nani alikufunza? Mama hakuacha kunifinya. Alinifinya kwenye miguu yangu. Maumivu niliyoyahisi hayakuelezeka kabisa. Nililia nikiomba aniachie, lakini ndiyo kwanza aliongeza kunitoboa na pini yake kwa hasira. Nilihisi nyota nyota zikinizunguka siku ile, kwa maana sikuwahi kupigwa kama hivyo. Hakuishia hapo pekee, aliweka pini yake pembeni na kuupasha joto mikono yake. Mikono ilikuwa mizito, kisha mvua ya makofi mazito mgongoni ikaanza kunishukia. Nililia, lakini wapi, bado hakuniacha. Alizitumia nguvu zake zote kuniadhibu. Nilihisi hata uti wangu wa mgongo utavunjwa sasa. Mikono ichapayo kazi iliendelea kunihukumu kwenye kosa ambalo hata sikulifanya. Fausa aliendelea kushangilia nipigwe, akishinikiza nimezidi hizo tabia, na haikuwa mara yangu ya kwanza mimi kufanya hivyo. Mama akanitazama nikiwa najitetea, huruma ikamuingia, kisha akaniacha. Muda huo mimi nilikuwa ni hoi taaban, siwezi hata kusogeza viungo vyangu. Kiufupi, siku ile nilipigwa mpaka nikapigika kisawasawa. Kila eneo nilihisi linawaka moto kwa maumivu yaliyoendelea kunishambulia. Angalau sasa baada ya kuachiwa nikapumua kidogo na kumshukuru Mungu wangu, kwani angeendelea basi Israeli angepita kuninyakua uhai wangu. Hebu njoo hapa. Mama yangu mkubwa alimuita Fausa alipoona anapendezwa kuona napigwa. Kitendo cha Fausa kusogea pale kilileta mashaka kwa Fausa mwenyewe. Akasogea kwa tahadhari kama anayenyata na kumfikia mama yake mzazi. Mama yake alisogeza pua yake kuvuta harufu kutoka kwenye kagauni cha Fausa. Kibao kizito kilimshukia kichwani Fausa. Dozi ikahamia kwake baada ya kugundulika yeye ndiye alikuwa anastahili kushughulikiwa ipasavyo na sio mimi. Kumbe ni wewe unamsingizia mtoto wa watu wakati alitaka kukufichia madhambi yako. Leo utanikoma, utanifahamu vizuri, aliongea mama mkubwa huku akimkamata vizuri Fausa na kumpiga kama ngoma. Fau alikung'utwa mpaka nikamwonea huruma. Nilijivuta taratibu na kutoka nje niwashe taa. Mwili ulikuwa unaniuma sana. Msikilizaji, niliburuta miguu yangu mithili ya binti aliyetoka kukeketwa. Yaani nilitembea kwa msaada wa ukuta. Niliwasha taa na kumkuta Calvin akiwa nje anasikilizia sikio lake baada ya sauti ya Fausa kuomba msamaha ikitawala mule ndani. Kevo, kaoge haraka, utaunganishiwa hata wewe hicho kipigo, nilimwambia Calvin ambaye alitoka mbio mbio na kukimbilia bafuni kuoga maji ya baridi. Kipigo cha mbwa koko mwizi kiliendelea kumshukia dada yake Fausa ndani. Mimi nilijongea mpaka getini nikafunga kwa kufuli na kujikokota kurudi ndani. Sauti ya kilio haikusikika tena, bali kimya kilitawala. Nilisogea hivyo hivyo na kumkuta mama yangu mkubwa amesimama sebuleni huku Fausta sijui alikokimbilia. Nilijua tu labda ameachiwa na akatimkia chumbani. Mama mkubwa alinitazama jinsi ninavyohangaika kutembea, kisha akanionea huruma. Alikuja kunisaidia, akanishika mikono na kunikalisha kwenye sofa. Alinitazama kwa aibu. Tayari alifahamu kuwa alikosea kunivamia pasi kuuliza ukweli wa jambo ambalo lilifanyika. Niliendelea kutazama pembeni kwani nilishindwa kujielezea chochote. Na tayari muda huo, msikilizaji, nilikuwa nimeshikwa na hasira sana. Hasira juu yake kwa namna alivyoniumiza. Sikutamani niendelee kuonana naye mbele yangu uso kwa uso. Basi tu nilishindwa kumfukuza aondoke. Tina mwanangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe kwa kukupiga. Sikutuliza akili kuelewa ni nani mkorofi. Ni hasira tu mama yangu, naomba unisamehe. Alianza kuongea kwa sauti ya chini huku akinishikashika mgongoni. Sikuongea neno lolote, bali niliendelea kuangusha chozi la huzuni huku kilio cha chini kiliendelea. Niliendelea kuvuta kamasi nikiwa kimya kabisa. Mama kuona hivyo akachukua kitenge chake akanifuta machozi pamoja na ile hali ya huzuni ambayo ilikuwa usoni mwangu. Halafu akalazwa kichwa changu mapajani mwake na kuendelea kunibembeleza. Kiukweli nilifarijika na kumsamehe kwani alijutia kosa lake, na vile ni mtu mzima basi sikuwa na budi kumsamehe. Alinipenda na kunitunza sana, hivyo sikutaka lake baya moja lifute mazuri 100 ambayo alinitendea. Nilimkumbatia mama yangu mkubwa nami nikasema, sina kinyongo na wewe mama yangu, naomba unisamehe pia. Niliona amefurahi kusikia hivyo mpaka meno yake meupe nikayaona kwa jinsi ambavyo alikuwa na tabasamu. Basi na mimi nikafanya hivyo, lakini maumivu yalinishambulia haswa kwenye maeneo mengi ya mwili wangu. Basi mama alitimkia jikoni na kwenda kuchota maji ya moto, kisha akaja kunikanda na kunipatia dawa za kutuliza maumivu pamoja na pole nyingi juu yangu. Kiukweli nilipata nafuu, nikabaki nimekaa pale pale sofani ambapo Kelvin alikuja tukaungana naye. Kelvin hakuuliza kitu chochote kuhusu maumivu yangu, kwani sauti za vipigo vyetu alikuwa amezisikia vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mama yangu mkubwa akajitosa jikoni kutayarisha chakula pia. Alikuwa peke yake huko akiwa ni mwenye majuto yaliyochanganyikana na hasira dhidi ya Fausa. Baada ya kumaliza kupika chakula, alileta mezani. Tulikula pamoja na Fausa ambaye tangu tunaanza macho yalikuwa kwenye sahani tu, tena hakuongea neno lolote.
Yeye mwili wake ulikuwa sawa tu, alitembea vizuri licha kwamba ndiye aliyekong'otwa kuliko mimi. Ilionyesha dhahiri kabisa amejitengenezea usugu fulani, yaani yale maisha alikuwa ameyazoea. Baada ya kutoa vyombo, nilitimkia chumbani kulala. Sikutaka kuongea neno lolote wala sikutaka kuongea na mtu yeyote. Ile tumefika chumbani tu, Fausta akaanza kunishambulia kwa maneno ya kejeli na kunicheka. Mimi sikumjibu. Nikavuta shuka langu kwa ghadhabu na kujifunika kisha nikalala. Kesho yake asubuhi baada ya kuamka sikuweza kunyanyuka kirahisi. Maumivu yalikuwa ni makali. Fausta aliamka na kujitayarisha, alafu akaanza harakati za kuondoka kuelekea shule, akiniacha mimi nyumbani. Mama alipomuona akitoka peke yake, akauliza kulikoni, lakini Fausta akadai ya kwamba sijaamka bado. Mkononi Fausta alishika kifungashio ambamo itakuwa aliweka nguo za shule za yule kijana aliyefumaniwa siku ya jana yake. Mama yangu mkubwa alikuja hadi chumbani kwetu, akanikuta nimelaza mwili wangu bado, lakini macho yalikuwa meupe kabisa, yaani nilikuwa naangalia. Unaendeleaje Tina mwanangu? Pole, aliniamsha kwa sauti ya upole, akanitikisa mgongoni. Kusikia hivyo nikatumia mwanya huo huo kumdekea sasa. Sipo vizuri mama, sitaweza kwenda shule leo. Ngoja nitafika shuleni kuchukua ruhusa yako. Mama yangu mkubwa alinitoa hofu na kutoka nje. Kwanza alinitayarishia chai na vitafunwa, kisha akaniambia vipo mezani nisogee kula. Nilibaki nimelala tu ili nipumzike kwanza. Akafika shuleni yeye mwenyewe na kuniambia ruhusa wiki nzima, akisingizia mimi naumwa. Alirudi nyumbani ambapo uangalizi mkubwa akanipatia. Alinikuta namalizia kunywa chai. Mimi nikamshukuru sana na kupokea karatasi ambayo ilikuwa ndio ruhusa yangu. Mama yangu mkubwa, yeye kazi yake ilikuwa ni kuuza mahitaji ya nyumbani kwenye moja frame zao zilipokuwepo nje tu ukitoka getini. Ziliungana na nyumba kubwa. Alikuwa fundi nguo pia akitumia cherehani yake aliyoiweka humo humo dukani. Basi msikilizaji, wiki ilikata na hatimaye nilipaswa kurejea shule licha kutumia siku mbili pekee kupona. Sikutaka kuacha likizo yangu isitishwe kizembe. Kitabu sikuweka kando, nilisoma zaidi ya hata waliokuwepo shule. Waungwana husameheana pindi wanapokosana na si kununiana jumla jumla. Tuliendelea kuishi kiungwana na maongezi kati yangu mimi na Fausta yalirejea kama mwanzo, ingawa hayakufana sana. Mimi sikujali hilo, niliendelea kubukua kitabu changu kwa hasira zaidi ili akili ilikuwa ikichaji vizuri. Nikaendelea kuwa nondo zaidi kila palipoitwa leo. Yaliyopita si ndwele, tulitilia maanani kwenye mapya yajayo. Bado akili ya Fausta ni kama haikujutia kosa. Aliendelea kufanya mambo yale yale. Hakuacha kuleta vulana nyumbani, tena wanafanyia uchafu wao kitandani tunapolala sisi. Mimi kila nilipoona wamekuja, nilitoka nje kwa pisha na kubaki nikiupunga upepo ili wakikutwa iwe juu yao. Basi hawakuwahi kukamatwa tena. Nyendo zake zikawa zikifanyika kwa umakini mkubwa zaidi. Baba hakushinda nyumbani, lakini mama yangu mkubwa pamoja na kuwa na duka, bado vikoba na ibada kibao vikamfanya atoe upenyo wa binti yake kujivinjari nyumbani kadri awezavyo, kipindi ambacho tulikuwa nyumbani tu. Basi msikilizaji, siku zilikimbia kwa kasi mno. Tukamaliza darasa hilo na kutimkia kidato cha tatu. Bado tulikuwa mkondo mmoja na Fausta. Wakati huu alifanikiwa kununuliwa simu nzuri kuliko ile ya awali ambayo alificha sana. Hakutaka wazazi wake waione. Mimi pia nilificha siri hiyo, lakini sikupenda kuona anavyozidi kutumbukia korongoni, kwani yeye ndiye alizidi kunishawishi kila uchao niungane naye kula bata kama alivyoongea, lakini mimi niliendelea kukataa. Hivi Tina, mpaka leo haujapata bebi wako, si ndio? Fausta aliendelea kunidadisi. Ilikuwa ni usiku, yeye amejilaza kitandani akichezea simu yake ya Tecno yenye vitufe vyeupe. Hizo simu ndizo zilikuwa zinaingia kipindi hicho. Wakati huo kila mwenye nayo alikuwa ni mjanja balaa, sijui mambo ya WhatsApp, sijui TikTok, Si mambo ya kujisnapu na nini, yalikuwa ni mambo ambayo kila msichana alikuwa anaona kwamba yupo katika dunia nyingine au yupo nje ya sayari. Hebu acha basi. Please. Acha hizo mada. Nilimjibu nikiwa nimekaa mezani naendelea kubukua kitabu. Shauri yako. Form 3 ndio hiyo, bye bye. Akimaanisha darasa lenye uhuru ndio muda wake wa kulabata. Ngoja nimalize viswali hapa alafu nakuja. Nilimjibu baada ya kukereka sana kwa namna ambavyo alikuwa anaendelea kunishawishi, kunishauri vishawishi ambavyo vilikuwa ni potoshi. Na saha za marehemu mama yangu pamoja na za bibi kipenzi zilinikataza kuweka nguvu kwenye mapenzi. Waliniambia sana kuwa viwili hivyo havikai mezani au havikai katika mzani mmoja. Ukipenda kimoja basi kingine hujiweka kando kabisa na wewe, na ukilazimisha vyote basi huporomoka. Yaani hata Waswahili walisema, msikilizaji, mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Nilipokumbuka baadhi ya dada zetu waliotia juhudi kusoma kijijini kwetu, namna walivyobadilisha maisha yao kimasomo na hata katika familia zao, niliendelea kujiuliza sana maswali. Kwa nini nisiwe mimi? Why me? Sitaki kuishi maisha kama ya nyumbani kwetu. Acha nisome, nitoboe haya makaratasi ya vitabu, labda matunda yapo mbeleni, ipo siku nitayachuma tu. Nilibaki mezani kujisomea mpaka usiku ambapo Fausa alikuwa tayari ameshanyakuliwa na usingizi, anakoroma tu, hajiwezi. Nilicheka kivivu na kuvuta shuka langu, kisha nikajifunika gubigubi kutafuta usingizi. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo niliona Fausa amekubuhu kuchagua wanafunzi wenye umaarufu darasani kwetu na hata madarasa mengine ili tu ale nao raha. Hatimaye akaanza kunishawishi kwamba kuna kaka ananipenda ambaye nilimfahamu kwa jina la James. Nilimtazama na tabia yake kutukanana darasani. Kiukweli hiyo tabia ilinifanya nikatae kabisa. James hata kwenye maongezi ya kawaida tu hawezi kuongea kauli zake zenye maadili mazuri, lazima aambatanishe na matusi mazito ya nguoni. Wanafunzi walimpachika jina la mzee wa vivumishi vikurupushi, yaani VVS, vivumishi vikurupushi, kwa maneno yake yaliyokuwa ni makali tena yenye matusi. Nilimkatalia vikali Fausta na kumwambia kwamba simtaki James hata kama ingekuwa ni urafiki wa namna gani. Kumbe alitumwa anilainishe kwa kunilambalamba na maneno yake ya vishawishi, halafu James aje kunilahai kwa kuonja utamu wangu. Pesa za kula shule Fausta hakukosa, ingawa mama yangu mkubwa hakuwa na kawaida kutupatia hizo hela. Wapenzi wake wengi walijiweza kiuchumi, hivyo alivyokuwa anakohoa tu alikuwa anawezeshwa vizuri kabisa. James alikuwa ni mmoja wapo au ni mmoja kati ya hao vijana ambao nyumbani kwao wazazi walikuwa wanamiliki vibunda vya noti. Bahati mbaya James hakuvutiwa na Fausta. Mimi ndiye nilikuwa ninamchanganya kwa kuwa na umbile langu zuri kabisa. Nilikuwa mwembamba, so unajua tena wakati wa kusoma, yani mafuta yanakwisha mwilini kabisa. Unakondeana tu kwa ajili ya mawazo ya vitabu. Masikini mimi nilikuwa na mwili wangu huo huo tu ambao ulikuwa hauna hata mafuta, lakini nilimkosha kaka watu. Akaanza kumtuma hadi Fausta aje kunibembeleza mpaka nikubali, kwa maana sikuingilika kirahisi. Nilikuwa ni dada wa msimamo, nilisimama haswa haswa katika malengo yangu. Yeye Fausta kumbe aliahidiwa kama akiweza kunivuta basi gawio lake nono la kitita ategemee kulipata. Hakuacha kunishawishi ili tu nimkubalie James aje kuonja tamu yangu, halafu yeye apate mshahara wake mzuri. Mimi nilikataa katu katu na sikuwa tayari kumkubalia Fausta wala James wanilahai na kunitoa katika mstari wangu wa malengo. Baada ya juhudi zao kugonga mwamba mgumu, walitulia na kuacha kunisumbua. Mimi nikapumua na kumshukuru Mungu, nikahamisha akili yangu yote kusoma tu. Mitihani ya pamoja na shule jirani ikafanyika. Matokeo yakazidi kuwa mazuri. Macho yachunguliayo mbao Za matangazo shuleni hayakulikosa jina langu au jina la Christina Gabazi katika nafasi 5 bora za juu. Nilipongezwa kwa bidii yangu mpaka walimu wakahamisha jicho lao la matumaini kwangu, wakaweka matumaini makubwa kwangu kufanya vizuri zaidi katika mwaka wangu wa mwisho. Sikuvimba bichwa, nilitulia tuli huku juhudi zikiendelea kuongezeka kwa kadri siku zilivyozidi kusonga. Nilifanikiwa kuongeza marafiki wa kike na wa kiume waliopenda kufuata nyayo zangu, wakaja ili tujumuike kubadilishana maarifa. Hapo sikuwa mchoyo wa maarifa, kwa sababu maarifa hayaibiwi kichwani. Nikautoa sadaka muda wangu kuwafundisha waliohitaji msaada. Majadiliano ya maana yakanipatia heshima kwa wengi na wachache ukivurumisha matusi eti na ringa kwa sababu ya akili zangu. Kumbe mimi kwa upande wangu sikujaliwa kiburi hata cha kutema mate wala kusonya mtu au kumdharau yeyote ule mbele yangu. Nilipata rafiki mmoja kwa jina la Lilian ambaye tulizoeana na kushibana vizuri. Tulisoma darasa moja, hivyo ukaribu wetu ukaongezeka maradufu. Lilian afadhali kwao vibunda vilikuwepo. Alipenda sana elimu, lakini kichwa kilikuwa kinakataa kabisa. Wapo waliomtukana kuwa kichwa maji. Kwa kuwa Fausta alikimbia jirani na kiti changu, basi Lilian alisogea, tukawa tunakaa kwa ukaribu kabisa kama marafiki. Basi ikawa kufa kufaana. Nyakati za mapumziko nilikuwa naambatana na Lili wangu, tunakwenda kushiba chai, halafu mchana sirudi nyumbani na baki naye kumnoa kichwani kwa nondo zangu matata. Si ya chakula cha mchana tulikuwa tunakimbia mara moja tu kula nyumbani kwetu, kwa maana hapakuwa mbali, lakini ujio wa Lilian ukabadilisha kila kitu. Fausta yeye alikuwa akibaki na mpenzi wake wanakula pamoja. Kwa upande wangu nilikuwa nikisalia na Lilian shuleni, ninamfundisha taratibu mpaka kitu kiingie, halafu nikimaliza tunakwenda kula chakula kwenye migahawa iliyokuwepo jirani. Katika shoga zangu wote walionipenda, basi Lilian alikuwa ni nambari moja. Kusoma kwake Fausta kulibadilika na kuwa kwa kudonoa donoa sana, lakini hivyo hivyo alijitahidi na kufaulu. Hakuunga mkono mimi kusonga naye kila wakati, akadai yeye ni zimamoto, wakati wa mitihani tu unatosha kuokoa jahazi. Alinipiga vijembe vikali kuwa elimu sio maisha wala kila kitu, hivyo kuna maisha baada ya elimu, na alitaka kuona elimu yangu itakuja kutenganisha nini kati ya maisha yangu na yake. Mimi sikujibu kitu chochote, nilibaki nikimwangalia tu. Msikilizaji, hii ni simulizi inayomhusu Binti Christina. Simulizi inaitwa Safari ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Arnold Machabo. Mimi ni msimulizi wako EmmanuelChilimo. Instagram napatikana kama imadeboss_tz au unaweza kunicheki kwa nambari ya simu 0657 20 31 46. Huu ni msimu mzuri sana wa simulizi hii. Unaweza kuendelea kuungana nami ili kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Endelea kuwa nasi.